Hello everyone, natumaini kila mtu ni mzima. Tuko na my follower anasema, dada nisaidie na dawa ya pumu please. Dawa ya pumu nataka nikupee kama aina tatu ama aina mbili, utafute yenye iko karibu na wewe upate kutumia. Tukiendelea, mnaweza subscribe my YouTube channel na bio hapo juu ya bio, hapo kwa bio ndio utapata link iko na box ya red. Ukiiguza itakupeleka direct kwa my channel. So dawa ya pumu, kitu cha kwanza ni kitunguu saumu. Ukiponda tu kitunguu saumu vizuri na uweke asali kijiko asubuhi, mchana na jioni, na uheshimu fridge, uheshimu vitu baridi. Utaangalia pumu yako wakati wa jua ina behave aje, wakati wa baridi ina behave aje. Uepukane na hizo vitu, uepukane na juice, ice cream, hizo vitu zote, dust, vumbi, epukana na hizo vitu. Dawa ya pili ni mziwaziwa. Mziwaziwa tu, mziwaziwa. Watu wengi ndo nasema mziwaziwa unaweza kukusaidia kwa upande wa pumu. Kuchemsha tu, unakunywa asubuhi, mchana na jioni mara tatu. Unaona? Dawa ingine ya pumu, karafuu ama cloves. Unatoa kale ka kitu ka round kana kwanga hapa juu, tusita ama tusaba, unatuloweka kwenye maji usiku ukilala, asubuhi ukiamka unakunywa kwa siku 21. Hizo dawa zote nimekuambia, utaona, kwa sababu bronchus ndo zinakuanga ziko na shida. Unaona, utaona change in your life. Tuko pamoja, tunaelewana? Na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, watu wote wenye wako na pumu, if you take this serious, pumu haitakusumbua, hautawahi enda kwa daktari yoyote. Just imagine.